Wokovu tumeipata kwa bure. Amen. Tuimbe haleluya, amina. Neema tumeipata kwa bure. Yo, neema tumeipata kwa bure. Amen. Hey, nani apiga kayamba? Sere Marieti njoo upige kayamba. Nareje shika kayamba. Na dada Mbiyu ingine ambayo itakosa mtu na utusaidie. Amen. Tuimbe haleluya, amina. Neema tumeipata kwa bure. Haleluya. Oh. Tuimbe haleluya, amina. Neema tumeipata kwa bure. Tuimbe haleluya.
Twende wimbo wa pili. Baba niongoze nimalize mwendo salama. Amen. Baba niongoze nimalize mwendo salama. Baba niongoze nimalize mwendo salama. Baba niongoze, niongoze Baba. Baba niongoze nimalize mwendo salama. Baba niongoze Baba. Baba niongoze nimalize mwendo salama. Baba niongoze Baba, oh, niongoze Yesu. Haleluya. Baba niongoze nimalize mwendo salama. Baba niongoze Baba. Haleluya. Nimalize salama. Oh Baba niongoze nimalize mwendo salama. Baba niongoze Baba. Oh niongoze Masia. Oh Baba niongoze nimalize mwendo salama. Baba niongoze Baba. Niongoze Masia. Oh Baba niongoze nimalize mwendo salama. Baba niongoze Baba. Nimalize mwendo salama. Oh, nimalize mwendo salama. Nimalize mwendo salama. Baba niongoze Baba. Nimalize mwendo Amen. Haleluya. Tuna ombi moja ya wimbo kutoka kwa dada yetu Grace Regina. Karibu dada, mshukuru Mungu kwa wimbo wako. Na katika wimbo huu Shemasi azungushe mfuko wa matoleo. Amen.
Amen.
Mungu awabariki. Na mimi niko mbele zenu natamani kushukuru Mungu kwa wimbo, kwa makuu na maajabu yake kwangu.
Asante Yesu.
Sikuwa fikiria kwa sababu watu wanaongea sema mambo mengi tu akienda kutafuta driver license. Hivi na hivi hautaweza, lakini namshukuru Mungu. Nilimwachia Mungu yote kwa sababu ya ile woga, lakini nikasema nitaweza pamoja na yote kwa imani Mungu atanisaidia. Nikakuya napata driver license, nikambariki Mungu. Nitamshukuru kwa wimbo. Wimbo wa wokovu namba 276, matendo ya Mungu yapita fahamu. Hivi ilikuwa vigumu sana. Kwa matendo ya, yani kwa maana kwa fikra zangu ilikuwa Vigumu, lakini Mungu kwa pamoja na atanisaidia. Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wa? Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa. Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Njiani sijui maana yoyote, lakini nitayafahamu. Kwa nini kujisumbukia kwa bure taabu na shida za muda? Oh, kwa nini kujisumbukia kwa bure taabu na shida za muda? E Bwana, unayo magari maelfu na lenye linalonifaa, unichagulie mwenyewe Bwana, nifike salama mbinguni. Bwana, unichagulie mwenyewe Bwana, nifike salama. Yesu, unichagulie mwenyewe Bwana, nifike salama mbinguni. Na kama Eliya upesi kabisa nitakavyoacha dunia, uchungu, uchungu na shida za huku zitakwisha milele, nitashangilia. Uchungu, uchungu na shida za huku zitakwisha milele, nitashangilia. Bwana, uchungu, uchungu na shida za huku zitakwisha milele, nitashangilia. Karibu Yesu. Haleluya. Tutamshujudu Mwokozi daima, kuimba maelfu pamoja. Ee Mungu haki na mwenye rehema katika shauri na Bwana, ee Mungu haki na mwenye rehema katika shauri. Ee Mungu haki na mwenye rehema katika shauri na tendo. Alafu nangoja kwa uvumilivu kujua mara kwa matumaini yenye uzima urithi ninao. Na matumaini yenye uzima urithi ninao.
Amen. Tuwe wima. Matendo ya Mungu Baba yapita akili.
Zetu matendo ya Mungu Baba yapita akili zetu.
Mwakole ululungu, mwakole abecha amisa. Nge unalola lyetu iochwa bechu bose twachelela lubanja ibyalichelela uli nibo tata lubanja lwobo nile luli lwa bululi lumbaka amonine byakobelela manga amonine lyakikwela shi etobula bwangena tata watenjele nibo wakakilwa.
Amen.
Balya bose bale mobengelela bwabo bo oshi bale mubulwa ne ikambo wakakelwa.
Amen.
Nabe chutwa twanu ikakelwa ikakelwa naobe wijubu wabo balumbaka lwikakela nibele.
Amen.
Mwakole tata twete lotake mbyetu bikanja bya shakwe ochwe mwami olotende elepelo olo eti bana miambo ya bwela oelele miobakano ya bose bakolo na bose baisemba nebo tabamona obakwateleje mula Yesu Kristo. Amen.
Amen. Twende na wimbo wa kukaribisha neno katika mwimbaji wa Wanja 212 ni Eke na Machima. Amen. Ni eke na machima maweto mikono anga bosuku wakai nola weto mikolo nile abweye nile abwe na olai o weto mikolo ndo kaya nile abweye nile abwe na olai o weto mikolo ndo kaya nile abweye nile abwe na olai o weto mikolo ndo kaya aongai aongai chombokai alelo milwange tole munyala ike choba lwa mabula nile abweye nile abwe na ola o weto Amen. Hallelujah.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Amen, amen. Naona katikati yetu tuna wageni. Karibu sana wageni. Tasimama utusalimie, nasema tu kajina kako tu. Utasema baba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Furaha Gode. Nimefurahia sana kuja kushiriki nanyi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gode. Nimefurahi sana kushiriki pamoja nanyi.
Mungu awabariki sana. Amen, amen. Nasikia mwanamke anaitwa Furaha Gode. Siku zote mwanamke anachukua jina la bwana yake. Ndio maana sisi tunaitwa bibi harusi, manake tuko mke wa nani? Wa Yesu. Amen.
Amen.
Nakaribisha nyote katika jina la Yesu. Karibu sana wageni, hapa ndio tunaingiaka kila siku. Sisi sio zeeu.
Sisi sio dhehebu kabisa. Ndio maana utaona vitu vyetu vyote tofauti na wengine. Amen, amen. Kwa sababu madhehebu yaliacha Mungu muda mrefu sana. Napotengeneza dhehebu, natengeneza ni biashara, ni business. Amen, amen. Hata wasongea bugali hapa hapa, unaona kule, tuache kwanza huku kule nyumbani tulikuwa tunafanya kutembelea kanisa, hivyo friend. Wageni kwanza wabakie, kisha ibada waende wanakula. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda tunakula, leo tunakula kwa kanisa. Tukishaona wameshatujua hapa, tunaenda kwa Methodist nako kama zima wiki mbili. Tunaenda tunakula kula maugali. Amen, amen. Hakuna injili kwa kule. Mnakula ugali na kwaya ziko pale zinapiga muziki. Amen, amen. Sasa sie chakula yetu ni neno la Mungu. Amen. Leo nina furaha mingi sana. Nifaa kuamka asubuhi kusikiliza taarifa ya habari, wale waasi wanaenda Uvira. Nisikia furaha sana. Sitawaficha wa friend. Yaani ni na kila siku nilikuwa naomba baende. Tuko na familia pale, tuna bandugu wako pale. Friend, hakuna chakula kitatoka wapi, hata uwe na pesa. Yaani watu walikuwa kama wanasubiria tu kifo, kama vile Titus alizingira mji wa Yerusalemu, watu wafe na njala mpaka watu wakaanza kula watoto yao. Yaani ilikuwa shida moya ya nguvu sana. Kwa hiyo niliposikia wanaondoka, nilifurahi kabisa, sitaficha. Amen, amen. Nafikiri na nyie mnafurahi waende. Hapana bro. Hapana. Amen, amen. Kwa hiyo nitaimba kawimbo wa kushukuru. Amen. Nasema asante wema maana fadhili zako. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, Yangu mbele zako. Wewe unaweza kusikia maombi ya watu wengi wanapolia. Asante Yesu kwa yote ambayo umeweza kufanyizia ndugu zetu wakiwa hapo Uvira, watoto wako, wachungaji wako, watumishi wako. Wengi walishindwa hata kufanya kilio kwa sababu ya hali hiyo ilikuwa mbaya sana. Asante Yesu kwa sababu unayoyafanya wewe ni makuu sana. Hakuna serikali ingewatoa pale, walikuwa wameshindikana. Ni wewe Mungu ulifanya. Sifa na shukrani zikurudilie wewe. Asante Yesu kwa sababu utaendelea kuwalinda, walinde kipindi chote walipokuwa pale. Watoto wako wamehangaika sana vya kutosha na njala, wengi wamepunguza mpaka vilo kwa sababu ya hali ngumu. Asante Yesu kwa sababu umeyafanya. Wajua moyo wangu nakushukuru kiasi gani, sina maneno ya kusema, naishiwa. Kwa hiyo nakushukuru sana. Bariki ibada yote ya leo, naweka mkutano wote chini ya mikono yako. Tumetoka nyumbani, tumefuata neno. Nasema mwanadamu hataishi kwa chakula tu, isipokuwa kwa kila neno linalotoka katika kinywa chako. Tuko wasafiri na wageni, dunia hii tutaiacha na mambo yake yote, vyote tulivyo navyo tabakia watoto, na chochote tunajivunia vitabakia vyote, lakini tutasimama mbele zako na kuhukumiwa kwa yale maisha yote tuliyoyafanya hapa duniani. Mimi niko kandida wa hiyo kitu. Unihurumie Bwana dhambi zangu zote kabla sijaondoka katika ulimwengu huu. Baba, upate kunihurumia sana pale popote ambapo macho yangu yanaangalia mubaya, pale popote ambapo midomo inaongea vibaya, Mungu uweze kunihurumia. Nasema tutakuwa watakatifu, hakuna asiyekuwa mtakatifu atakaye kuona wewe. Bariki ibada yote ya leo. Tumekuja wanyonge, tukipigwa pigwa na mioyo ikivunjika. Baba, tutie nguvu, tulinde Bwana na yule mwovu. Shetani yuko karibu sana sana kutuangusha. Asante kwa sababu utafanya yote. Bariki neno la leo, bariki wageni wetu, bariki na kila ndugu aliyefika hapa kwa ajili ya kuhudhuria ibada ya leo. Bariki watoto waliobaki nyumbani, bariki kila kitu chetu chote kilindwe na wewe, katika jina la Yesu, amen. Kwa wema wako kama na fadhili zako kama na fadhili zako zadumu. Karibu ndugu kwa ripoti ya watoto.
Bwana wabariki. Ndio tunashukuru tumekusanyika na watoto leo. Ndio tulikuwa tunarudilia rudilia lile somo letu la nyakati saba za kanisa, kulingana ni somo ndefu na jinsi walivyo watoto, tunapaswa twende tu tunawaambia huku juu juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunarudilia rudilia tu kama tulivyojifunza Jumapili iliyopita. Tulijifunza tu, tulionyesha kuhusu nyakati kanisa la kwanza la Efeso, Mtume Paulo, ujumbe wake ulianza mwaka 53 mpaka mwaka 170. Tabia ya kanisa, waliacha upendo wao wa kwanza.
Amen.
Onyo kwa kanisa ilikuwa tubuni, ilikuwa wanapaswa kutubu, warudilie ule upendo wao wa kwanza. Ndiyo tuliona pia hata thawabu. Neno la kipindi hicho lilisema kwamba yeye ashindaye atapewa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo leo tulikuwa na Biblia 4, matoleo ilikuwa $4 kwa Watoto walikuwa 24. Bwana Yesu awabariki. Na mwalimu alikuwa ni mimi. Amen.
Amen. Mungu akubariki Fred.
Amen.
Amen, amen. Kuna salamu kutoka kwa wandugu. Kwanza tunashukuru Mungu kwa ndugu Benja na ndugu Pokeo walikuwa wamesafiri. Karibu tena Fred. Mungu aliwalinda na ajali ya ndege na tumeenda na mbio. Unaona ile wakati unasimama hivi hata inashika kwamba inashuka hivi tena, Fred, utafikiri mtaanguka mshimo. Utafikiri mtaanguka mshimo manyumba huko. Yesu, Yesu, Yesu. Lakini tunashukuru umeenda vizuri, umerejea vizuri. Unasema dada Machozi ni mgonjwa, Fred anaambia. Anaongea
Anaongea kidogo sana.
kidogo sana. Yuko nyumbani kwake.
Hapana, anaishi hospitali.
Anaishi hospitali. Ana muda kiasi gani?
Haikosi miaka 5, 6, 7.
Amen, amen. Yaani hamkumuona, mlienda hospitali.
Tulimuona.
Amen, amen. Mungu awabariki sana wandugu wametoka hapo kwenda New York kwenda kumuona huyo dada. Nasikia habari yake kwamba iko miaka iko hospitali.
Ndio.
Ile wakati mbona toka wewe mbona pumua hivi, unaenda kukazi unafanya hivi. Usifikiri kwamba vitaendelea kuwa hivyo tu kila siku. Huyo Machozi sisi tunamjua. Alikuwa ni siri tulikuwa tunakusanyika naye Nyarugusu.
Ndio.
Na hakuwa nafikiri labda siku moja atapiga miaka yote kwa mashini vile. Amen, amen. Ndio maana tunapaswa kujua tuko wasafiri hapa. Siku yetu inaisie iko. Hii tunaenda kushindikiza wengine vile. Na ndio sisi na sie watatushindikiza. Ndio maana tunatoka ile michango. Kwa mtu hii 50 50. Kwa sababu na wewe ndio kwako. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Na wandugu wa New York wametuma salamu kwa kanisa lote, kila mtu kwa jina lake. Mungu awabariki sana wandugu. Walisema twende New York.
Wanawahitaji sana.
Amen. Hawezi kuweza kusema vile. Rewa tango ya olumu lusukwe.
Kabisa kabisa.
Amen, amen. Mungu awabariki sana. Nafikiri tuchukue muda kwa ajili ya neno la Mungu. Tutasimama kwa miguu yetu miwili kwa kuheshimu neno la Mungu. Tasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 8 hadi wa 12. Tasoma pale ndugu.